Wai, aje wazee.
Oya. Kama kawa.
Baridi.
Kama kalambwanda kafashoga mwanangu, niambie.
Baridi kabisa. Naona mshafika hapa.
Ya tuko unyamani mwanangu.
Kwenye hoteli ya Simba waliofikia.
Kama kawaida unajua yeye ilipo tupo.
Nani mzee?
Ya unaongea na CEO wekundu wa Johannesburg, Sam Kumalo.
Ndio.
Ya.
Baada ya mechi vipi?
Mechi ushindi, tunakwenda finali kaka. Tunaondoka finali baba hii.
Hakika.
100%. Wewe unabisha?
Jeuri unatoa wapi?
Wewe unabisha?
Mimi sibishi.
Basi sawa.
Ile jeuri wewe ukisema kwamba Simba mnashinda leo, hiyo jeuri unaitoa wapi?
Kwa kikosi kipana mzee. Kwa kikosi tu. Kwa kikosi changu nakiamini, ndio maana nakwambia leo sisi tunakwenda zetu finali Simba.
Nenda?
Finali kaka.
Nimeambiwa umekosa tiketi.
Hatujakosa tiketi, but tunajua utaratibu unaendelea. Tiketi zipo, tunazo. Sema bado watu wana kwa katika hapa na pale tutakupata tiketi ndugu yangu. Kwa hiyo tutapata tiketi.
Bado na pia fuata.
Kwa hiyo na wasiwasi tiketi zinapatikana kwa ajili ya kwenda kumpiga Stellenbosch.
Huyu Boshi ni mtu aina gani kwanza?
Bosch sasa kama vile wewe tu.
Boshi.
Sasa kama wewe tu ndugu yangu.
Sasa?
Kama wewe tu mtu wa kawaida sana.
Kwa mimi ni mtu wa kawaida.
Ndiyo ndugu yangu.
Kwa mimi ni kama Boshi.
Ya ni mtu wa kawaida sana.
Yaani mimi ni kama Sele Boshi mimi.
Mbele haupo, nyuma upo, katikati haupo. Ndio Bosch alivyo.
Jamani, huyu jamaa anatukana, njoo kwa mama hapa. Mama, nimeitwa Boshi mimi.
Mama.
Ah, wewe sio bosi, wewe friji bovu bwana.
Mshikie sasa mic, wewe umeniita Boshi, wewe ndo mshikie mic. Geuza kule vizuri.
Shike mimi bosi wewe vipi wewe?
Haya. Ameniita mimi Boshi, weka hii mic. Wewe ndo tajiri. Ameniita mimi Boshi mama, mimi ni Stella Boshi.
Ah, no.
Mimi ni nani?
Wewe ni friji bovu. Pasco friji bovu.
Ndio.
Mzee wa kuchana makavu. Eh.
Yoyote akizingua hata wewe mama nakuchana.
Ah, yoyote, wewe chana tu.
Ila wewe sikuchani. Mechi ya namna gani leo mama?
Ah, mechi leo nzuri tunashinda tu.
Mnashinda.
Eh.
Mbona mna uhakika hivyo?
Tuna uhakika Mungu yuko pamoja na sisi.
Huo uhakika wenyewe mnatoa wapi?
Tumeutoa kwa Mungu, tuko pamoja na Mungu.
Ndio.
Eh.
Nani leo anakupa furaha kwa upande wa Simba kosi yako?
Mpanzu analipa furaha wa, lakini au anayeache uchoyo, ni mchoyo mwanangu yule.
Auani mcheo mwanao yule?
Mchoyo mwanangu yule, mchoyo. Akiona mwenzake kashasogea kwenye goli atoe pasi, mchoyo.
Kwa leo inabidi aache
Aache uchoyo, si wote Simba nguvu moja, ubaya ubwela, aache uchoyo.
moja. Ubwela. Kwa hiyo akiacha tu uchoyo.
Akiacha uchoyo mambo kama kasi zitazidi hata zaidi ya mbili.
Mpanzu vipi ule?
Mpanzu yule yaani ule kaitwa volcano, lakini sijui niseme ile ni helikopta ya jeshi.
Helikopta ya jeshi.
Yeah.
Oe, jina jipi helikopta ya jeshi Elie Mpanzu.
Ile kila mahali inatua.
Volcano.
Volcano mama anasema ile
Ndugu yangu.
Volcano bana mpaka kwenye mlima ya
haitoshi.
Kwa tukasema hiyo.
yuko.
Asa volcano inayeyuka.
Nayuka.
Ila helikopta ya kijeshi.
Bwana helikopta ya kijeshi popote yani ile.
Bana hapa kama Ulaya hivi.
Tuko Ulaya kaka.
Simba amefikia Ulaya.
Hii tuko Ulaya ndugu yangu.
Simba amefikia Ulaya jamani.
Tuko Ulaya.
Bana.
Sio poa, tuko Ulaya ndugu yangu. Tuko Ulaya.
Kwa hilo jina la mama umelikataa. Anasema kwamba Elie Mpanzu inabidi aitwe helikopta.
Helicopter. Ukimwita helicopter, ukimwita volcano, ukimwita speed
Helikopta ya jeshi popote inatua.
Ndege ya kivita.
120, vyovyote sawa, ndege ya kivita ni yeye tu baba. Kuna jingine?
Uwanja mzuri sana World Cup ilichezewa pale, michuano ya kombe la dunia 2010.
Ya, nafahamu hilo kitu. Nafahamu kwa kitu.
Historia leo Simba anaenda kuiandika katika uwanja huo.
Yes, anakwenda kuiandika ndugu yangu.
Ndio.
Ya, anakwenda kuiandika historia.
Anakuandika historia.
Yes.
Una furaha?
100% mwanangu.
Tunaenda finali.
Haya.
Simba nguvu moja.
Mpe mama akaoji watu, mpe mama mic.
Mama naye
Mama akaoji watu. Mama njoo oji watu. Njoo oji watu, njoo oji watu, njoo oji watu.
Friji bovu utanilipa?
Njoo muoji dada hapa. Dada huyu hapa na bendera yake wewe. Mweke mic mama. Dada, mama leo ndo mwandishi. Muulize anatoka wapi bwana?
Ndio mwanzo. Habari yako mwanangu?
Salama.
Unakotokea wapi?
Mi natokea Johannesburg.
Johannesburg.
Yeah.
Johannesburg, South Africa hii.
Yeah.
Umebeba bendera kubwa sana hiyo.
Bendera ya Simba.
Mbona mmeteka leo Durban kama nyie ndo watu wa hapa hivi na kama mechi ndo yenu, yani kama ndo mmezaliwa hapa.
Sisi leo tunaliwakilisha taifa.
Ndio.
Ya Simba kama Simba tunawakilisha taifa, ndio maana hapa kuna watu wa Simba, kuna watu wa utopolo, kuna watu wa kila aina. Yaani leo wote wapo.
Uto?
Uto lazima wakose.
Uto na wapo.
Hawajavaa jezi tu.
Lakini Uto amekuwa leo washikaji wenu.
Hawajavaa tu jezi.
Hawajavaa jezi wapo.
Yeah.
Lakini Uto leo wanakuja kwa support eh?
Yeah.
Lazima watusupport. Si timu ya taifa.
Sasa hatujui ndani ya mioyo yao lakini.
Simba ni timu ya taifa. Yeah.
Timu goli ngapi unaziona leo?
Timu ya taifa. Leo tunawapa goli tatu tu zinawatosha.
Tatu?
Tatu zinawatosha.
Na tatu nyingi hivi.
Leo tunawapa 2-1.
Zinawatosha.
Tatu kabisa. Dada, wewe kama umetia fora eti mama tatu unaziona?
3-0.
Tatu labda tatu pamoja na nani na Zanzibar.
Wewe uzioni mama?
Dada anaziona tatu.
Na ya Zanzibar kwa zitakuwa tatu.
Dada anaziona?
Ziko tatu anazipata.
Nani anafunga goli leo?
Leo.
Abiri
Tuache hapa tunachukuliwa,
Nayaona magoli mengi.
Unaona?
Watu wanatuangalia kutoka wapi hao?
Mambo hayo.
Hao wanatuangalia kutoka Joburg.
Unaona?
Kutoka Joburg.
Yeah.
Kwa hiyo kuna goli tatu unaziona mama.
Leo kuna goli tatu.
Unamwambia nini Elie Mpanzu kibisa wala anakusikiliza?
Atupe goli moja tu.
Alafu nani mwingine?
Ambaye atatupa goli leo. Nani huyo?
Awa.
Awai. Lazima atupe moja, alafu na yule nani mwingine yule.
Mkwala.
Nimemsahau.
Ateba leo hayupo kwenye nani.
Leo hayupo.
Ateba nzito. Akigeuka kama gunia.
Nani? Nani amemtaja?
Ateba anamwambia yule leo hayupo.
Haya, njoo mmoja kijana huyo hapa. Mwekee kijana mic hapa.
Habari yako kijana?
Salama kabisa mami, unaendeleaje? Niko Durban hapa.
Uko Durban?
Nimetoka Arusha, nimekuja Durban kuiwakilisha.
Yaani umetoka Chuga sehemu gani mzee?
Nimetoka Arusha Murieti.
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 Napafahamu vizuri huo mkuu.
Uhakika kabisa yani.
Bana, umekuja kwa ajili ya mnyama.
Kabisa.
Umewahi kusafiri kwa ajili ya mnyama au ndo leo?
Nimeshawahi kwenda nchi nyingi. Nimeenda Zambia, nimeenda Malawi, nimeenda Cairo, leo niko South Africa.
Unahangaika na Simba?
Nahangaika na Simba.
Au na umelipiwa?
Misri, mimi najilipia mwenyewe. Raha ya kujilipia mwenyewe, unakuwa na ujasiri wa popote unapoenda.
Na unajipangia mwenyewe urudi lini?
Kabisa. Yaani kama leo, kama mimi hapa South Africa nimefika siku ya Alhamisi.
Na unakaa hadi lini?
Nimeamua kuja jana jioni.
Uko paka lini?
Mimi niko hapa mpaka Jumanne.
Yaani uko paka Jumanne wewe?
Niko Jumanne mpaka Jumanne.
Randi zipo tu fresh.
Randi ziko, alafu pia natumia kadi. Kwa hiyo hakuna shida.
Unatumia kadi ya Simba? Unatumia kadi ya Simba, unatumia kadi ya nini?
Natumia kadi ya Simba ya CRDB.
Bana, hoteli hii ya kizazi sana.
Hapa hivi lazima tuvuke.
Ndio.
Tunaelekea nusu finali. Tunaelekea finali.
Unatamani leo kikosi kibadilika au kile kile?
Naam?
Kikosi kibadilika au kile kile?
Kikosi kulingana na vile atakavyoona kocha. Mimi hapa nimeshajiandaa kwa ajili ya kwenda finali. Na sasa hivi naanza kutafuta nauli ya kuelekea Morocco.
Uhakika?
Hiyo ni uhakika kabisa.
Baba langu haikatai.
Siwezi kuisupport kwenye robo finali niende Misri, nije nusu finali South Africa, niache kwenda finali Morocco.
Umeliona friji lakini?
Friji naliona yenyewe ile aligandishi.
Unalikubali?
Nakukubali kinyama. Kwanza nimekufuatilia sana yani. Toka unatoka Tanzania mimi nikiwa South Africa nakufuatilia friji.
Ndio.
Lakini hivyo hivyo mwanangu, usigandishe, yani ni chane hata mimi mwenyewe hapa.
Hata ukizingua?
Nikikuzingua ni chane kwa sababu friji ndo kazi yake.
Au sio?
Tunaipenda Simba na tunaamini hatuishii hapa, finali ndio hiyo yani.
Kenge. Umemwambia?